Alafu baadaye ukakuwa ukapata kibwana kikakuendesha mdharau mzee wako, nitakutia makofi wewe na hicho kibwana. Yaani nalala wewe. Kwanza umenilaza hapa kwenye kiti ile siku kama ya nne, nalala hapa, ukishakuwa kikakukamata kijinga, eti kunifanyia dari nani, sijui mtu anakutia gereza gani? Niko hoi sana, nimechoka, nataka nilale sasa hivi. This is my bed. Mamake anakuja ananilaza siku hizi, hii clip yako akuwekee, alafu baadaye sasa akuchukua tu mjinga eti akushike masikio, usimheshimu baba yako. Anyway, but I pray for you mwanangu, utakuwa mtoto mzuri mwenye maadili, mtoto genius mwenye akili kama dada yako Latifa. Uwe na upendo, ukawe mwanamke bora. Unatakiwa ukawe mtu ambaye unampa sifa baba yako na mama yako na ukoo mzima, Watanzania wote ambao wote wamekuletea zawadi hapa. Sitakuangusha kesho mwanangu. Alafu uwe na kwa kweli, wewe binti, watoto wageni wako ni wengi sana, wazazi wako wanatuchosha, tunachoka, tunalala hoi. Maskini Mungu mwingine pia anatamani kuingia, hajapata nafasi ya kuingia, kuja kumlaki, sijui kumsalimia. Kwa unavyonichosha babako hivi.